Kufungwa na Yanga KMC hawajaanza leo. Ikitokea wamepata matokeo, watu watakaa na kujadili kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo pressure ipo kwa Yanga, pressure ipo kwa KMC. Yanga wataitoa pressure baada ya dakika 90.
Haya. Kocha atakuwa amejivunja huyu.
Sio amejivunja.
Kocha
Mimi namuelewa kwa sababu tumetoka kuzungumza hapa kuhusiana na matokeo ya JKT Tanzania dhidi ya Singida Black Stars. Lakini nitakufanyia research ndogo tu, hata ukichukua hii simu inahusika na masuala ya SMS. Ni wangapi ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na huu mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya KMC? Utagundua ni wachache sana ambao wameweza kuchangia hicho kitu. Lakini wenye kuulizia mchezo wa Young Africans wanacheza lini ama Simba anacheza lini ni wengi, na kuonyesha kwamba wafuatiliaji wakubwa wengi wa michezo wa Kitanzania wengi wamefocus ama wamejikita zaidi kwenye hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo mara nyingi hata namna ambavyo wanafuatilia mijadala ama wanajaribu kuhoji vitu huwa ni kwenye kujikita zaidi kupitia hizi timu mbili. Sasa ambacho amekizungumza kocha KMC, mimi namsupport kwa sababu naamini KMC alimfunga Singida, si ndio? Lakini sidhani kama kuna namna ambavyo watu waliweka focus yao na wakazungumza kile ambacho kilitokea kwenye ule mchezo kama ilivyozungumzwa mechi ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Hii inakuonyesha nini? Ya kwamba pili ambapo inatokea anacheza Simba ama Yanga, alafu kama kuna mchezo mwingine tofauti na Simba na Yanga, ni wachache sana ambao wataweza kufuatilia huo mchezo, na inawezekana pasiwe wachache tu, hakuna kabisa atakayeweza kufuatilia huo mchezo.
Kwani kwa ujumla sijui nyie huwa mnaenda kwenye hizi press mara nyingi. Hivi pale mwalimu anapaswa kuzungumza nini hasa kinachomhusu mpinzani? Pengine labda hapo ndipo ambapo kunaweza kukawa na changamoto. Mwalimu anapaswa kuzungumza yote ya ndani na nje ya uwanja, au kwa sehemu kubwa sana ni yale ya ndani ya uwanja, kwa sababu ndani ya uwanja ndo masuala ya ufundi yanakuja.
Hawa wanapaswa kuzungumza eneo la ufundi.
Yeah.
Yaani mimi binafsi sina hakika kama tungesikia hapa Kali anazungumza kwamba bana Yanga wana experience player, wana uwezo wa kuamua mchezo muda wowote, staili yao uchezaji ni hii na nini, na sisi tumejiandaa hivi, tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kuwakabili kwa staili hii na nini na vitu kama vile. Sioni kama ingekuwa story. Inakuwa story kwa sababu Kali anajaribu kuongea mambo ambayo yanahusu nje ya uwanja. Ukianza kusema sijui hao wana wachezaji wakubwa, sio wanalipa mishahara mikubwa, sijui kocha yule sijui wa nini, sijui walisajiliwa hivi hivi.
Mishahara mikubwa, makocha walipo. Nyie waandishi wa habari mnawaandika sana.
Hiyo naona kama labda hapo ndo kidogo mzozo umeanzia hapo au.
Sio
Ameelekeza nguvu zaidi kwenye mind game. Mind game ni ile hali ya kumpa mtu cheo na masifa ili arelax.
Okay.
Alafu akirelax, wewe ukiingia uwanjani unamkazia.
Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa.
Of course inaruhusiwa kutoa credit kwa timu nyingine katika eneo ambalo lina uhalisia, sio kitu kibaya. Nishai kushuhudia Ferguson alikuwa akiwa Manchester United kwenye press akawa anazungumza akasema, yeah, of course tunatambua ubora wa wenzetu na kuna baadhi ya wachezaji ambao ningetamani kuwa nao. Mfano ni Cesc Fabregas, ni mchezaji mzuri, anavutia ukimtizama, maamuzi yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa nini ni mind game? Anapomtaja na kumpa zile sifa, maana sema anamwagia sifa na kumpa zile sifa, yule mchezaji kama anakuwa hajaandaliwa kisaikolojia, yeye anajua basi hii ngoma imeisha. Kama kocha mwenyewe wapinzani ananitambua, unaona hiyo inatumika. Sasa sijui yeye Kali alikuwa ameelekeza nguvu wapi, lakini nahisi ni mind game kuonyesha kwamba Young Africans ni klabu kubwa, inaweza kufanya lolote muda wowote, na kama ikiwaingia, of course kitu ambacho mimi siamini, inaweza ikawaletea matatizo.
Kama unakumbuka hata msimu jana, unakumbuka David Ouma alizungumza sana kuhusiana na Young Africa wakati wanakwenda kucheza na Coast akiwa kocha wa Coast. Akaisifia sana Young Africa inavyoshambulia, inavyofanya nini. Nakumbuka na kocha alikuwa ni kocha kama si Dodoma Jiji ilikuwa nani sijui yule. Naye akawa anazungumza anaisifia Yanga kweli kweli, wanakwenda kucheza na Yanga na wakapasuka.
Ondoka na hiyo statement ya mwisho, wakapasuka.
Yeye alikuwa anaongea kama kuisifia timu, alafu wanakuja kweli wanapasuka. Sasa kusema kwamba alikuwa anawatengeneza labda Young Africa kwamba kuwa nani ile Young Africa waone kwamba labda hawa lakini mwisho wa siku Young Africa wakaenda wakawapasua kweli yani.
Labda amewapamba sana. Mimi
Na walikuwa wanapasua tu goli nyingi.
nadhani mara nyingi kuna kitu ambacho amezungumza Pasco. Kwa mara nyingi makocha wanapojiandaa kuelekea michezo, kwa wenzetu ambao wanaishi kwenye professionalism zaidi, huwa kocha anakwenda kuulizwa maswali ya kiufundi tu.
Namna ambavyo timu inakwenda kucheza, wachezaji gani watakwenda kukosekana, yeye kama mwalimu amejiandaa vipi kukabili mchezo husika, na namna ambavyo anazungumza, huwa hata kama anatoa heshima kwa mpinzani, kuna vitu ambavyo huwa anavigusa vya ndani ya uwanja ambavyo ni vina msingi kwenye mchezo na huwa vinaweza vikamuongezea kitu yeye kama kocha ama vikamsaidia yeye kuelekea mchezo husika. Sasa.